Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa huu mwezi mpya, mwezi wa 11. Tunaendelea kujiweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu mwenyewe aendelee kutulinda na kutuongoza. Kwa hivyo tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 2, tasoma mstari wa kwanza hadi wa 14. Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea, wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu. Wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na walimu wa sheria, akawauliza, Kristo atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea, ndivyo nabii alivyoandika. E Bethlehemu nchini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea. Maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli. Hapo Herode aliwaita faragani hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo. Mkishampata nileteeni habari, ili nami niende kumwabudu. Baada ya kumsikiliza mfalme, hawa wataalamu wa nyota wakaenda. Kumbe ile nyota waliokuwa wameiona upande wa mashariki iliwatangulia hata ikaenda kusimama juu ya mahali pale alipokuwa mtoto. Walipoiona hiyo nyota, walifurahi mno. Basi wakaingia nyumbani, wakamwona yule mtoto pamoja na Maria mama yake. Wakapiga magoti wakamsujudia. Kisha wakafungua hazina zao wakampa zawadi: dhahabu, ubani na manemane. Mungu aliwaonya katika ndoto wasimrudie Herode. Hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine. Baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto, akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri. Kaeni huko mpaka nitakapokuambia, maana Herode anakusudia kumuua huyu mtoto. Hivyo Yosefu aliamka, akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku, akaenda Misri. Akakaa huko mpaka Herode alipokufa. Jambo hilo lilifanyika ili neno alilosema Bwana kwa njia ya nabii litimie: nilimwita mwanangu kutoka Misri. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo. Mkishampata nileteni habari ili nami niende kumwabudu. Nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo. Mkishampata nileteni habari ili nami niende kumwabudu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, Tunaongelelea leo roho ya kuchunguzwa au kupelelezwa. Kuna watu wanafuatilia maisha yetu, kuna watu wanafuatilia maisha yako, maisha yangu, maisha yetu, na wanayafuatilia sio tu ndio wakusaidie, wanayafuatilia kwa nia mbaya ili waweze kukuharibia maisha. Wanakufuatilia na kuchunguza ili waweze kukuharibia kwa sababu umekuwa tishio kwao. Utasikia watu wakikuuliza mambo kuhusu maisha yako, kuhusu watoto wako, kuhusu kazi yako. Watakupeleleza, watakuchunguza kwa marafiki, kwa wafanyikazi wako, kwa ndugu na dada zako, hata watakupeleleza kwako mwenyewe. Lakini hiyo taarifa wanayotafuta kutoka kwako, wanataka waitumie ili waweze kukuangamiza. Wanataka waitumie ili waweze kukumaliza, kwa sababu wanaona jinsi Mungu anavyokuinua, wanaona wanaenda kushindwa na watapoteza kile ambacho walikuwa nakula. Watapoteza mambo ambayo walikuwa wanapata kutoka kwao, kutoka mahali ambapo wako, kwa sababu wewe jinsi Mungu anavyokuinua ni kana kwamba unaenda kuwa mtu maarufu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wanataka wao watumia watu, nendeni mkachunguze. Kuna watu fulani hata wanajifanya wao ni marafiki zako, kumbe wako kwenye kazi unachunguzwa. Nendeni mkachunguze. Watu wamekuwa deployed, waje wakupeleleze, waje wakuchunguze, ili baadaye wafikishe ripoti, tumemchunguza yuko hivi na hivi. Yuko hivi na hivi. Kwa hivyo tukitaka kumaliza tutumie mbinu fulani. Tukitaka kumaliza tufanye hivi na hivi. Tukitaka kumfikia tufanye hivi na hivi. Herode aliwaambia nendeni mkachunguze kwa makini, sio tu kuchunguza hivi hivi, kwa makini habari za mtoto huyo. Msianze kuchunguza watu wengine, habari za mtoto huyo. Mkishampata nileteni habari ili nami niende kumwabudu. Watu ambao wanatuchunguza wanajidanganyisha.
Ati mniletee habari ili hata mimi niende kumwabudu. Herode, kweli uko na nia kwenda kumwabudu mtoto Yesu ama unataka kwenda kummaliza? Anataka kwenda kummaliza. Akiletewa habari kuhusu huyo mtoto, kazi yake ni kwenda kufanya nini? Kumuua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo la leo tumeambiwa Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea wakati Herode alipokuwa mfalme. Anazaliwa wakati Herode alikuwa nani? Mfalme. Na wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Yahudi aliyezaliwa? Hilo swali ndio lilianza kuharibu mambo. Kama tu ni mtoto kuzaliwa haina shida, lakini ni mtoto ambaye ni mfalme wa Yahudi na kuna tayari mfalme nani? Herode. Kwa hivyo huyu mtu ni nani anayetaka kuja kuchukua kazi yangu? Huyu mtu ni nani ambaye yuko na nia Yuko wapi mtoto mfalme wa Yahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Tayari huyu mfalme ameanza kuabudiwa na ni mtoto. Sasa akiwa mkubwa itakuwaje? Wamekuja kumwabudu. Yuko wapi? Na sio siri, wameiweka wazi, wameyaweka wazi. Tumekuja kufanya nini? Kumwabudu. Mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Herode aliposikia kuhusu mtoto ambaye ni mfalme wa Yahudi alifadhaika, alisikia vibaya, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Unajua Herode tena ako na wafuasi wake, ako na watu wake wenzake wa roho mbaya. Kwa hivyo walifadhaika hivyo, hawakutaka. Mtoto kuzaliwa si kitu kibaya, ni kitu kizuri. Kuna watu wanaposikia umeanza kuinuliwa, umeanza kupandishwa kiwango, kupanda kiwango cha kipekee cha juu, wivu inaanza kuwasumbua kwamba, kwa sababu wanaona kwamba unaenda kuchukua nafasi ambazo walikuwa wameshikilia. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na wataalamu na walimu wa sheria, akauliza Kristo atazaliwa wapi? Anauliza Kristo atazaliwa wapi na Kristo ashazaliwa? Na wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea, ndivyo nabii alivyoandika. Songa, huyu mfalme amezaliwa wapi? Ni huyu ama ni mwingine? Ni huyu ama ni nani? Ni mwingine. Bethlehemu nchini Yudea, Wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea, maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli. Sasa maneno kama haya inamuuma sana nani? Herode. Sema ni ukweli, kumbe kuna mfalme mwingine anakuja kando na mimi, na uongozi wake utakuwa wa kipekee. Sasa Herode amepata nini? Wasiwasi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi ambao wanapata wasiwasi kwa ajili yetu, kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya kati yako, ndani yako, na anafanya vizuri kuliko mtu fulani mahali. Kuna watu wengi wanaumia kwa sababu ya wivu, kwa sababu umeanza kukuja sasa, na Mungu ameanza kutumia kwa njia ya kipekee kwa vitu vingi. Sasa kuna wale ambao wanakosa amani kabisa, hawakutaka. Hapo Herode aliwaita faragani hawa wataalamu wa nyota, akauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Unajua, watu wakishaanza kukosa amani kwa sababu yako, hata meetings wanaitananga vikao. Tufanye aje tumzime, tummalize, wanaitana meetings. Wanakuwa na vikao kupanga jinsi watakunyamazisha, kupanga jinsi watakuharibia, kupanga jinsi watakufanya usistahili kupata hiyo kazi. Niliwaita. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo. Mkishampata nileteeni habari ili nami niende kumwabudu. Roho ya kuchunguzwa, ya kupelelezwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nimewaambia watu wengi sana tunachunguzwa, tunapelelezwa. Watakuuliza we mwenyewe maswali ili wapate majibu. Watauliza marafiki zako, watatumia hata watoto wako wa nyumba hawa wadogo, watauliza mama amepika nini ama kuna nini, na mtoto atasema akifikiria tu anasema kwa sababu ya kusema, kumbe unachunguzwa. Roho ya kuchunguzwa. Utachunguzwa, watakupeleleza, watakupeleleza na watakuchunguza, watakuchunguza kabisa. Na hii ni roho mbaya. Endeni mkamchunguze ili nami pia niende kufanya nini? Kumwabudu. Uongo Herode. Herode hana haja na kuenda kumwabudu mtoto nani? Yesu. Yeye ana haja na kiti chake na uongozi wake. Ujue watu wa kutuchunguza usifikirie wanatujali kwa vyovyote vile.
Baada ya kumsikiliza mfalme, hawa wataalamu wa nyota wakaenda. Kumbe ile nyota waliokuwa wameiona upande wa mashariki iliwatangulia hata ikaenda kusimama juu ya mahali pale alipokuwa mtoto. Hawa wamefika kwa mtoto nani? Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumlilie Mungu, tumtegemee Mungu, atatutetea. Kuna watu wametumwa waje wakuchunguze, waje wakupeleleze, wajue unaishi wapi, mchumba wako ni nani, unafanya kazi wapi, unapata mshahara gani, vipaji zako za Roho Mtakatifu ni gani, watakuchunguza. Basi wakaiona nyumbani, wakamwona yule mtoto pamoja na Maria mama yake, wakapiga magoti, wakamsujudia. Kisha wakafungua hazina zao, wakampa zawadi, dhahabu, ubani na manemane. Walimwabudu mtoto Yesu. Kisha wakafungua hazina zao, wakampa zawadi, dhahabu, ubani na manemane. Mungu aliwaonya katika ndoto wasimrudie Herode. Hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tuwe werevu. Lazima tutafute mbinu ya kupambana nani na Herode. Tutafute mbinu ya kumdanganya na kupitia njia nyingine. Kwa sababu tushajua kwamba nia yao sio mzuri, basi tusirudie kwao. Mungu akawaonya msipitie huko, kwa sababu kuna mtu ambaye yuko na nia mbaya juu ya nani? Ya mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Kuchunguzwa, kupelelezwa. Baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri. Kaeni huko mpaka nitakapokuambia, maana Herode anakusudia kumuua huyu mtoto. Sala yetu ni kwamba Mungu atuweke mahali salama. Amka. Wamewapeleleza, lakini amka, nataka uende mahali salama, wewe, mtoto na mama yake. Yosefu ikabidi akimbilie wapi? Kwingine. Kimbilie Misri. Hivyo Yosefu aliamka, akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku, akaenda Misri.
Akakaa huko mpaka Herode alipokufa. Tunaomba Mungu tuweke mahali salama, mahali ambapo tutakaa mpaka Herode wetu afe ndio turudi. Kwa hivyo tunaomba wana Padre Pio, roho ya kuchunguzwa, roho ya kupelelezwa imejaa. Watu hawafanyi kazi, ni kutuchunguza, umetembea na nani, umesalimia nani, umepita wapi, unaendesha gari gani, umevaa nguo aina gani, material gani, nani alikushonea, hii nywele yako ulitengeneza wapi, saloni gani nipeleke. Lazima Herode akufe ndio tufanye nini? Kurudi. Ndio Mungu atuite tufanye nini? Turudi. Kwa hivyo roho ya wivu, roho ya kuchunguzwa, roho ya kupelelezwa ipo. Kuna watu wengi ambao hawatutakii. Hata hizo nafasi ambazo wameshikilia inafaa tushikilie na tushikilie vizuri sana, lakini wakijua watahakikisha hujapita. Ni imani tu kwake Mwenyezi Mungu, ni matumaini yetu tu kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaomba Mungu atuondolee roho ya kuchunguzwa. Unaweza pata watu wanauliza watoto wako maswali na watoto wanajibu tu bila kujua, kumbe unachunguzwa. Watoto wako, hata we mwenyewe unaweza ulizwa swali, kumbe unachunguzwa, wanakupeleleza. Hii roho sio mzuri, kwa sababu watu wanaotuchunguza na kutupeleleza wanatuchunguza na kutupeleleza ili watufanyie kitu kibaya. Tuombe Mungu atulinde watu wa kutuchunguza, watu wa kutupeleleza wasije wakatupata hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa wana Padre Pio wote. Nakushukuru kwamba Mungu kila wakati ninapokuitisha unatenda. Unatenda na unatenda kwa kiwango kikubwa sana. Kwa njia ya kipekee naomba Mungu ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio wote. Kwa kule ambako watu wanatuchunguza, tunakataa hii roho. Watu wanatuchunguza na kutupeleleza ili watufanyie vitu vibaya, ili waharibu maisha yetu, waharibu kazi zetu, waharibu mambo tu yetu isiendelee mbele vizuri. Tunakataa hiyo roho katika jina takatifu la Kristo. Tunaomba kuunganika na Mwenyezi Mungu. Mungu tuweke ulinzi wa damu takatifu Yesu Kristo, hata wakija kututafuta, hata wakija kutupeleleza na kutuchunguza, wasije wakapata taarifa yoyote ambayo itawasaidia kutufikia. Tunakataa hilo katika jina takatifu la Kristo. Mungu, kutana na mahitaji ya wana Padre Pio, Walinde, watetee na wapiganie katika maisha. Usikubali kitu chochote kibaya kitendeke juu ya maisha yao. Wafungulie njia na wape kibali. Wape kibali. Hizo neema za Mungu ziendelee kutembea katika kila mmoja wetu. Uwe ulinzi wa Mungu ambao tunaomba uendelee kutembea katika mahitaji yetu, na pia Mungu ukajibu mahitaji ya kila mmoja wetu, na utuwekee ulinzi kamili ili tusipelelezwe, tusichunguzwe. Tulinde na tukinge na mbato shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea ili tuweze kuwa washindi. Endelea tu kutuombea ili tuendelee kupata mazuri kutoka altare ya Mwenyezi Mungu. Endelea tu kutuombea njia zifunguke, ushindi uonekane na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kuonekana. Tusichunguzwe, tusipelelezwe. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, na damu takatifu Yesu Kristo naomba ikatulinde na ikatukinge na mabaya ya shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwakinga na barishani, Mungu azidi kuwapa amani na nguvu za kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.